This is the Luck Mom here, create awareness on what happens in the Middle East. So, nilikuwa naongelelea mambo ya Qatar na nimeona Mama Alvin anasema hivi, hiyo rules ni ya kitambo. Stay over kwani ako na free visa, na free visa. Kama uko na kwa boss au kampuni hakuna kitu kama hiyo. Free visa now to Qatar ni tricky sana kupata job afadhali. Thank you for sharing this one. Sijasema watu wenye wako kwa kampuni ama watu wenye wako kwa boss, because wale watu wenye wamepelekwa na visit visa, unajua hawaambiwi ukweli na wale watu wenye wanawapeleka. Mtu anamwa, sasa kama wenye walikuwa wameandikiwa hii kampuni ya Phoenix, walifika huko na hawakupata hiyo mwenye hiyo kampuni mwenye waliandikiwa pale. So ile visa walikuwa nayo ni free, iliisha, ili expire for 3 months and then wakakosa penye wanakimbilia, ndio wakaanza kupewa msaada, wakaanza kuhangaika, wengine wakakuwa deported back. So huyu anasema ukweli sana. Ukienda na free visa Qatar itakukalia ngumu. Kuna watu wengine wanasema sasa hiyo iki expire tayari wanataka sijui freelance visa. Hakuna mtu atakupatia freelance visa kama una boss. Yaani uache tuanze kuchanuana ndio mtu akuwe na akili timamu ukianza safari. Wewe ukienda na free visa ujue kupata kazi ni ngumu, ukikuwa na overstay utalipia fine. Agents waanze kuambia watu ukweli kuwa wenyewe saizi Qatar kupata job ni tricky since World Cup ishe. Yaani watu waanze kukua open, agents waanze kukua open. Kama mnafanya biashara yenu, hata Mungu aweze kuibariki. Kushinda mdanganye tu mtu auze property yake ati anaenda kutafuta kazi Qatar, akifika Qatar apata hakuna hiyo kazi. Ni ngumu sana. Na kuna msichana nimeona hapa, I think ni maid. Nikisema maid si ati namdharau because pia mimi ni maid. Yaani anasema mimi sijaona uongo kama hiyo. I'm going to read her comment. Ati hajaona uongo kama hiyo Qatar. Huwezi ona uongo kama hiyo kama wewe uko kwa nyumba ya boss na unafanya kazi ya ndani. Ujaenda pale nje uone vile watu wanatamaki, watu wanahangaika, watu walidanganywa, wamepeana pesa zao na wanahangaika streets. So ukiwa na hiyo, kama hujui kitu unasema, usicomment. Ati hakuna uongo kama hiyo, iko hiyo iko Dubai. Qatar imekuwa wazi kwa sababu agents hawataki kusema ukweli. Agent imagine anakupeleka kazi, unalipa commission yako, ukifika pale the same same company alikuwa anadanganyililia wale wa kwanza, kwa sababu watu hawajuani kusafiri, watu hawajuani. So wenye alipeleka last year February wakakuwa deported using the same same criteria and information of the same company, hawakupata kazi, they were deported. Bado ako online anaendelea kuambia watu kuna kampuni ya Phoenix inapatia watu kazi, anatumia the same same details kuchukua pesa kutoka kwa wale watu wenye wanataka kazi, then anawatupa pale, wanakwama. So inaanza, yani ni biashara yake amezoea. Akishachukua pesa anabadilisha ofisi. So watu wakuwe makini na hizi stories za kuenda Qatar. Ukipata agent anashinda akikuitisha commission, na saizi ni low season, jobs are scarce in Qatar as we speak right now. Hakuna kazi Qatar. Let me tell you, usema ukweli, watu hawawezi kukuambia. Kuna wale wenye wamehangaika pale nje, na hata kuna wasichana pia walipelekwa za nyumba, wamekaa pale ati ni kampuni, unapelekwa hawajailipwa karibu 4 months hawajalipwa. Ukijaribu kuuliza unaambiwa utarudishwa kwenyu. So hawako sure kama watawahi lipwa ama kunaenda aje. Vitu zimebadilika Qatar, by the way guys, tusidanganywe. Usikubali agent akakudanganya akakwambia hey, nitakupatia kazi Qatar. That is a lie. Hakuna kazi saa hizi since World Cup. Hata nimewahi sikia agent ana confess mwenyewe anasema saa hizi yenyewe kusema ukweli since World Cup hakuna kazi. Ame confess after watu wake wamekuwa stuck Qatar. Bure ange confess, angeendelea tu na hiyo biashara. Na huyu mwanamke amebadilisha maofisi, she keeps shifting. Anatoka kutoka kwa hii ofisi kwenda nyingine na huwezi mpata penye ulimpata ukimpea pesa. So guys, watu wakuwe makini, tufunzane, tufunzane, tufunguane akili. Hiyo pesa yako unaweza make flowers somewhere ukiitumia. So huyu mwenzetu anasema hizo rules zimekuanga tangu kitambo. Na ukiwa kwa kampuni uko better because unaweza shughulikiwa. Sasa ubani ule agent wanakudanganya wako na kampuni, wanakupatia mpaka jina la kampuni, wanakupatia visas zenye ziko fake. Ukifika pale ukikuwa overstay unakosa hata ule mwenye anakudirect kwa manager, unakosa huyo manager ukifika hiyo Qatar, kwa sababu watu wako na kiu ya pesa.
Watu wanatafuta mbinu zote za kupata pesa. So nataka kuambia watu hii story ya Qatar ni real. Watu wanahangaika, hakuna kazi, hakuna kazi. Wacha nikwambie saa hizi kupata kazi imekuwa ngumu. If you don't have a sponsor, enda hiyo Qatar ukiwa na sponsor wako, ujue tu huyu ni sponsor. Sasa ubadi vile huwezi jua sponsor ni nani because wewe uko na hamu ya kwenda kazi na mtu mwenye amekupatia hizo details ni mwenye unamwamini. Juu sasa huwezi jua ati huyu sio sponsor. Juu kama huyu madam alikuwa amedanganya hao wanaume wanaenda kufanya na hiyo kampuni, wakati walifika pale walikosa huyo mdosi mwenye walidirectiwa kwake. So ninataka kuambia watu sasa, watu wamekuwa wajeuri na maisha imekuwa ngumu. Maisha inaendelea kukua ngumu na watu wanaendelea kuibiwa. So ni vizuri tufunguke macho tujue yenyewe kama ni free visa. Kama ni free visa siendi. Sasa hujui kudifferentiate between free visa na visa yenye ni genuine. Sasa hiyo ndio pia another challenge. So guys, tujaribu kufunguana macho. Ukiona mtu anashare information, acha kusema hiyo uongo hujaisikia. Wewe ulikuwa wapi? Uko kwa nyumba. We are gathering information to ensure that we are making this world a better place for everyone. Kwa nini wewe unasikia vibaya when information inakuwa shared? Haikosi hiyo ni sauti ya agent. Hizo ni writing ya agent. Hiyo ni handwriting ya agent. Anasema hivyo kwa sababu anaona gai biashara yetu inaenda kudidimia kwa sababu watu wanajua ukweli. So kama umeanza kujipanga, unaenda kutafuta commission ya kwenda Qatar, cheza chini kidogo, uangalie kwanza upepo. Ni kubaya. It is summertime, watu wanalia kwa jua, watu wako njaa, mtu anashindwa kurudi nyumbani kwa sababu anafeel kama amedisappoint familia yake, dreams zake hazijafikiana vile alikuwa amepanga. So guys, let's be careful and let's try to make this world a better place for everyone. Thank you.